Wadau kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kituo cha utafiti kwenye mambo ya dini na kijamii, kwa kushirikiana na wadau kutoka vyuo vingine nchini Sweden, Mali na Burkina Faso, wameendesha mafunzo ya kujadili namna ya kuondoa hali ya ukoloni katika namna ya kufanya tafiti. Akifungua semina hiyo, kaimu naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Nelson Boniface, amesema inalenga kuondoa hali ya ukoloni katika namna ya tafiti kwa wanafunzi wa shahada ya uzamivu, yani PhD.
Tukio la leo tumefungua semina ambayo inaitwa Decolonization of Research Methodologies kwa Kizungu, lakini ukitafsiri katika muktadha wa Kiswahili inamaanisha kuondoa hali ya ukoloni katika namna ya kufanya tafiti. Kwa nini hiyo topic? Hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna kituo cha utafiti kwenye mambo ya dini na ya kijamii ambacho kiko ndaki ya mambo ya jamii, yani COS, ambao wanashirikiana na vyuo vitatu kutoka Sweden na vyuo viwili kutoka Afrika Magharibi, yani Mali na Burkina Faso, ambao wameandaa program ya kufundisha wanafunzi wa PhD. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina wanafunzi 7, na katika mradi mzima kuna wanafunzi wanaotoka Burkina Faso, Mali pamoja na Sweden. Wanaangalia namna ambavyo tumekuwa tuna athari za mambo ya ukoloni kwenye mambo yetu ya kijamii na jinsi ambavyo tunafanya tafiti ambavyo yametuathiri. Sasa wanafanya tafiti za kujua namna bora ya kuweka katika muktadha wa nchi yetu kwa maana ya tamaduni, tunavyoandaa research zetu kwenda katika mambo ambayo tunayo sisi, sio kufanya kwa kuzingatia zile mentality labda za kikoloni. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya hii seminar.
Kwa upande mwingine, Profesa Christine Noy, rasi wa ndaki ya sayansi za jamii, pamoja na Dr. Thomas Ndaluka ambaye ni mratibu wa tafiti za kijamii chuoni hapo, wamesema programu hii itawawezesha kujua namna sahihi ya kufanya tafiti zenye matukio chanya na ziwe halisia.
Kwa hiyo ni semina ambayo inatuweka pamoja watu wa nchi mbalimbali. Kama mlivyosikia kuna nchi sita hapa, kuna vyuo vikuu sita. Tuna wenzetu wametoka Sweden, lakini kuna wenzetu wametoka Afrika ya Magharibi. Tuko hapa kufikiria namna gani sahihi ya kufanya tafiti ambazo zitaleta matokeo ambayo ni makubwa zaidi na chanya. Na pia tunawafundisha wanafunzi wetu kufanya ni mbinu za kufanya tafiti ambazo zina matokeo chanya na tofauti.
Na lengo ni kuona kwamba tafiti zetu tunapofanya ziwe na uhalisia, ziendane katika uhalisia. Kumekuwa na tafiti huko nyuma nyingi zimefanyika, lakini mradi huu unakuja na njia mbadala kwamba tuna tafiti hizi, lakini hapo tunaanzia na hatukomei hapo, tunaenda mbele zaidi kwa kuangalia njia ambazo zinaweza kutumika kuboresha sio tu tafiti, lakini kuboresha maisha ya wale ya jamii zinazoguswa na tafiti hizo.
Kwa upande wake, Sandra Diesel, mkuu wa idara ya ushirikiano wa maendeleo ubalozi wa Sweden, amezungumzia ushirikiano huu kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vitatu nchini Sweden.
The Research School Program, Decolonizing Research Methodologies, which is a collaboration between three Swedish universities, and that is the Uppsala University, the Stockholm University, and the Swedish University of Agricultural Sciences, and three African universities research institutes in Burkina Faso, Mali, and Tanzania. Now, dear guests, the fieldwork seminar is kindly hosted by UDSM, the largest and oldest university in Tanzania, which Sweden has been collaborating for 47 years. Since 1987, some 150 plus PhDs have graduated within the Swedish cooperation. We thank especially, of course, Professor Thomas Nangkula, the UDSM Vice Chancellor, William Anangisye, and of course also the Deputy Vice, Mr. Boni. Swedish supported research capacity programs are unique in its kind.
In that Tanzania receives funds for areas such as research infrastructure, research management, small grants, scholarships, library and ICT infrastructure, which gives access to scientific literature and international communication.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.